Kwa majina naitwa Chamliho Martin, mwanzilishi na mratibu wa kongamano hili la vijana lenye kauli mbiu inayosema wajibu wa kijana katika kutatua migogoro kwa amani endelevu, ustawi wa viwanda na mshikamano wa watu wa Afrika Mashariki. Kongamano ambalo limekutanisha nchi zaidi ya moja. Tuko wa Tanzania, vijana wa Kitanzania, wapo vijana wametoka Kenya, Sudan, Sierra Leone na kwingineko, kujua hatima ya amani ya Afrika, hasa kwamba kuanzia bara la Afrika lilipopata uhuru mwaka 1957, kwa maana ya nchi za kwanza kabisa za Ghana na Guinea, mpaka leo tunaposhuhudia ule mgogoro ulioko kule Ethiopia kati ya serikali kuu na Tigray. Na tumeleta vijana kwa sababu gani? Vijana ndio nguvu kazi, kwamba hata kwenye makambi ya wakimbizi tu utaona watu wengi ni watoto na wanawake. Vijana wanakuwa wapi? Vijana ndio wanakuwa kwenye uwanja wa mapambano, aidha wakisapoti serikali au kikundi ambacho kinashindana na serikali. Kwa hiyo tuko hapa kuwaambia na kujikumbusha wajibu wetu ni nini hasa kuhakikisha kwamba amani inakuwepo, kwa sababu tunapozungumza habari ya amani tunazungumza habari ya maisha ya watu, kwa maana ya mshikamano wao, kwa maana ya uchumi wao. Kwa hiyo ndio maana tumewaita vijana ili kuja kwa pamoja kujifunza kwamba wajibu wetu hasa ni nini kuhakikisha kwamba bara letu la Afrika linakuwa salama kama ajenda ya Afrika inavyosema ya mwaka 2063 kwamba Afrika tunayoitaka, kwamba baada ya hapa kile tunachokubaliana lazima kiingie katika kukitekeleza. Na kwa sababu tumeamua kwamba mkutano huu utakuwa unakuwa kila mwaka, lazima kila mtu aje na majibu, umetekeleza kwa kiasi gani tulichokubaliana kipindi kilichopita. Kwa hiyo ni kama Mwalimu Nyerere alikuwa anasema kwamba kati ya vitu ambavyo ameshindwa yeye ni Umoja wa Afrika ya Mashariki. Kipindi kile unaanguka Umoja wa Afrika Mashariki mwaka 1977. Lakini akasema kwa sababu sisi tumeanguka haimaanishi ninyi msifanye. Na akawa anasema kwamba msije mkaiacha Rwanda na Burundi nje. Kwa hiyo lazima muendelee kuhakikisha kwamba sisi kushindwa kwetu na ninyi mje mfanye. Kwa hiyo swali unaloliuliza ni jema, na mimi ni ahidi tu mbele yenu kwamba tunaahidi baada ya hapa kwenda kutekeleza kile ambacho tutakubaliana kwenye mkutano huu, na tutaleta majibu. Na nafikiri hata kabla ya kuingia kwenye mkutano mwingine wa mwaka kesho, inshallah Mungu atujalie uzima na afya, tutakuwa tunaleta majibu ya kile ambacho tumekubaliana katika utekelezaji wake.
Kwa majina naitwa Helena William Mollel, ni spika wa bunge la tatu la vijana wa Umoja wa Afrika Mashariki. Lengo letu la kuwa na huu mkutano sio tu kukumbusha vijana, bali ni watoke waende wakawe mabalozi wa haya ambayo tumeyaongea, wakaonyeshe utofauti na wakaonyeshe kwamba vijana tunaweza. Tanzania tunamshukuru rais wetu, anaenda na kasi ya kuemploy vijana wengi zaidi, lakini bado Afrika kuinvolve vijana kwenye political arenas, kwenye mambo yenye faida kwa vijana, bado tunahitaji mwamko mkubwa. Wanafunzi waliokuja hapa ni wengi ni wa shule za sekondari, na lengo la kuinvite wanafunzi ni kwamba wao ni vijana, ni taifa pia la leo na la kesho, wana uongozi, wanajifunza uongozi, wanajifunza jinsi ya kwenda na jinsi ya kujua roles za vijana kama vijana kwenye nchi. Lakini pia tunaamini kwamba vijana walioko hapo wengine watatoka wataenda kuwa representatives African Union, European Union. Wakitoka pia tumeona kama hii ni chachu ya kuwajenga kuanzia wadogo. Sisi wengine hatujabahatika kujengwa kuanzia wadogo. Tumetokea, tumependa politics, tumependa kufuatilia mambo ya nchi zetu zinavyoenda mpaka sasa hivi tuko kwenye hizi nafasi. Hivyo tuna engage pia na vijana wadogo ili na wao wale wenye passion ya kuja kutembea kwenye footsteps zetu wawe tayari wanajua wanaingia kwenye kitu gani na changamoto mbalimbali ambazo zipo.
Naitwa Maines Emmanuel Chapote. Ni mjumbe kwenye hii kongamano. Nimejifunza vitu vingi. Kwanza kabisa uthubutu. Yule aliyeandaa pamoja na timu yake wamefanya kazi kubwa sana, kitu ambacho watu wengi hawawezi kuthubutu. Uthubutu ni kitu kimoja ambacho Watanzania wengi ni wavivu kukifanya. Kwa hiyo inapofika wakati mtu kathubutu kufanya kitu kikubwa, tuna haki ya kumsapoti na kuona kwamba kazi yake ina mata. Kiukweli ninampongeza sana aliyeanzisha hiki kitu kwa sababu amefanya uthubutu wa hali ya juu na anatuinspire sisi vijana wengine kuona kwamba tunaweza kufanya hiki kitu. Na nimependa kwa sababu haja give up. Najua amepitia changamoto nyingi sana kwenye hii kazi, hasa kuandaa conference na kuaccommodate watu kama sio kazi ndogo, ni kazi kubwa. Kwa hiyo amepata changamoto lakini bado alitaka kufanya kitu chake kitokee. Kwa hiyo anakuambia Ukitaka kitu chako kifanikiwe, don't give up. Kwa kitendo cha yeye kuto give up akaamua kufanya hiki kitu, ninampongeza sana, na nimejifunza pia kwamba ukitaka jambo lako lifanyike usitegemee watu. You have to work for your own. Kuna watu unaweza ukawaalika kwenye jambo lako na wasitokee. Kwa hiyo ili jambo lako likamilike unatakiwa ufanye kazi kwa juhudi ili ulifanikishe, na kama unakipenda kitu chako ukifanya uthubutu lazima kifanyike. Vijana kutochangamkia fursa hasa kwetu wa Tanzania ni kweli sana. Na mimi nimekiona kwa sababu mimi ni mwandishi pia, ninaandika. Kwa hiyo vijana wengi hasa wa Tanzania tumefichwa kwenye maandishi. Yaani watu wengi hawasomi. Kwa hiyo hata fursa hizi nyingi zinatumwa kwenye maandishi. Kwa hiyo sasa watu sio watafutaji wa vitu. Kwa hiyo wasipofungua maandishi wakasoma hawawezi kukutana na hivi vitu. Kwa hiyo wajifunze sana kufungua, yani kusoma vitabu, kwa sababu ndani ya vitabu kuna vitu vingi vimefichwa mle na watazipata fursa nyingi na kuzitumia. Na unaposikia fursa lazima ukimbilie. Fursa haikufuati, wewe unaifuata fursa. Kwa hiyo ninawashauri vijana wenzangu kwamba watafute fursa, wakiziona wakimbilie ili waendelee kupata connection na kujuana na watu wengine, kwa sababu connection kwa sasa ndo kubwa na inatufanya tuendeleze maisha yetu.
My name is Hannah Kabo, and I'm from Sierra Leone, West Africa. And I'm here in Tanzania to attend the Peace Conference. Well, this conference is very nice and it's very motivational. I've learned a lot from different speakers that as youths, we need to start doing something before or stop waiting for the government to give us something. We need to start doing something. We need to start leaving our comfort zone and start doing something in terms of skills or whatever creative thing it is. So I believe when I return back in Sierra Leone, this is what I have to take to them, that they need to be at work and determined and start doing something for themselves, not to wait until the government provides things for them. Because if we rely on that, then we can't have the empowerment that we want to have in Africa as a whole. Actually, when we were coming back, we had a lot of advice from our government and all the stakeholders that we need to be careful, because I think you have high rates of corona cases in Tanzania, right? So they told us that we need to be very be careful and put on face mask. But surprisingly, when we came, we saw no one putting on face masks. I was like, okay, really? So we just have to adapt ourselves, just okay, just feel common and feel at home. And ourselves don't put on face mask, because this is very risky, because corona is still ongoing. But I don't have mixed face mask, you don't have face mask. So we're just taking the risks. If you don't take the risk, you can't know how positive it is. So we're here taking the risks. But I believe that the way I see things, there is no corona in Tanzania. I don't know, from my own observation. First of all, I want to say that Tanzania is a beautiful country. You guys are very organized. From the airports, we see that you have a health sector. Things are very just good. You're really doing well to Mr. President of Tanzania. Continue to do well. You're so clean. You guys are so clean. I can't see even dirty, maybe some places, but you guys are so clean. I think this is what I'm going to take back to Sierra Leone as a recommendation for us to stop using plastic and use that bag that you're using. That will help to contain dirty and all. So thank you very much. Continue to be for the people, continue to work for the people, and at the end of the day, Tanzania will continue to be great and an admired country that when we come to your country, we admire everything that we see.